Igawa, Imehe. Ndio tukisema Imehe huwa hawaelewi sana. Imehe ndio wapi? Pale ambapo huwa mnapaita Nyororo, njia panda ya Nyororo. Njia panda ya Nyororo pale panaitwa Imehe. Alafu kuna Kimilinzoo, kuna Mbalamaziwa, kuna Ihongole, kuna Lumwago, kuna Ifwagi, bila kusahau Ukumbi. Sasa maeneo hayo yote ili yaweze kuwa parokia yanahitaji wahudumu. Na kwa bahati njema Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana kwetu. Kwanza hatulalamiki sana kwa idadi ya mapadre iliyopo sasa, japo haitoshi kabisa. Mpaka sasa huyu padre aliyepadrishwa leo ni wa 34 na mimi askofu wenu ni wa 35. Kwa hiyo tuko 35 sasa. Lakini tunashukuru Mungu tunao mapadre wenzetu wa zawadi ya Mungu, zawadi ya imani, na pia mapadre wa mashirika ya kitawa ambao kwa pamoja tunaitenda kazi ya Bwana. Hata hivyo bado hatutoshi. Lakini tunashukuru kwamba tunao waseminari idadi nzuri, si kubwa sana lakini ya kuridhisha, kwamba mpaka sasa jimbo letu la Mafinga tuna waseminari wakubwa 51, lakini kuanzia mwezi Oktoba tutakuwa nao 57 kwa sababu 6 wanamalizia malezi yao kwenye kituo cha malezi Tosamaganga kujiandaa kwenda kuanza seminari kuu. Sasa wapendwa, hawa wa seminari 57 na wengine ambao Mungu atatukirimia, tunahitaji kuwasaidia, kuwalea, kuwapa mahitaji yao msingi ya kibinadamu, lakini pia kutoa karo au ada kule ambako wanasoma ili wajiandae kuja kutuhudumia. Tulikwisha kuanza mpango huu wa sisi kupambana katika kuwalea waseminari wote. Na hapa niseme neno la shukrani kwa wale ambao wamekwisha kuitika hata kabla mpango huu haujazinduliwa rasmi. Tuliutangaza na kutoa ombi, lakini leo rasmi hapa tunauzindua. Kuna parokia zimekwisha kutuahidi idadi kadhaa ya waseminari ambao zitawasomesha, lakini vyama vyetu vya kitume, makundi mbalimbali ya sala, lakini pia watu binafsi. Mpaka sasa tumeshapata kama familia 3-4 ambazo zipo tayari kumsomesha mseminari mmoja mmoja. Sasa tulipokaa na kutafakari na kamati yetu ya miito ya jimbo, tukaona swala hili sasa tulizindue rasmi na lituhusishe waamini wote wa Jimbo Katoliki la Mafinga. Na hivi basi kila muamini kila mwaka atapasika kuchangia gharama za malezi ya waseminari kiwango cha chini kabisa kwa mtu mzima shilingi 3,000. Nyela mlemwa. Na kwa watoto wadogo, sababu tunapenda kwenye hiki kila mmoja ajisikie mshiriki. Na watoto wadogo wanageukia nyinyi wenyewe wazazi kwa mwaka mzima shilingi 1,000. Sasa kwa mtoto mdogo nitaelewa, kwa mtu mzima abe 3,000. Ninaamini mtafanya zaidi. Tutakuwa na fomu maalum zitakazokuwa zinakuja kwenu, zikijaa zinaletwa kwangu, Mimi ninaziona na kuzibariki, na hivi kubarikini nyote ambao mtakuwa mmeshiriki kwenye zoezi hilo. Matumaini yangu kutakuwa na ukarimu mkubwa kwamba hiyo 3,000 tutawaachia akina bibi, wagonjwa, lakini wengine tutakwenda zaidi. Na kwenye hilo tutahusika sote, kuanzia mimi mwenyewe, mapadre wangu, watawa wote na waamini nyote, kila mmoja kwenye mahangaiko yake ajibane anavyojibana, ashiriki kwenye kampeni hii ambayo ni endelevu itakayoitwa na inayoitwa Somesha Mseminari Aje Akuhudumie. Somesha Mseminari Aje Akuhudumie. Hebu turudie. Ilidora. Sasa tutafungua akaunti maalum ya miito ambayo itakuwa inatunza fedha hiyo inayohusiana na miito mitakatifu. Na mimi mwenyewe ninaanza katika kujikuna kuna kwangu, ninaanzisha kwenye mfuko huo shilingi milioni 2. Kwa hiyo na wenzangu ndimienyu ndilalwe ndio tuitanga kikudaga yesidaga peye pidete tija tiyena mwendi ya derega ino habule na wilya derega wilya nyama. Haya, asanteni sana. Basi niwatakie kila laheri, Mungu atubariki sote na kila mmoja ajione kwa kweli ni mwana familia hii ya Mungu na mlengwa wa neema, huruma, upendo wa Mwenyezi Mungu unaodhihirika kwa namna mbalimbali, na kwa namna ya pekee leo umedhihirika katika nafsi ya mtumishi wake Padre Evans Mwamlangwa. Wapi atakwenda? Nitatamka tarehe 25. Asante sana. Naomba sasa tubariki chakula, sio? Sasa baraka hizo tushafanya. Tafadhali kwenye hiyo kampeni, wale ambao tulikuwa tumeahidi parokia, makundi mbalimbali, inabaki vile vile. Inabaki vile vile. Lakini na hizi fomu zinakuja. Na hiyo fomu ya kwanza naanza kujaza mimi kwanza. Kwa hiyo zinakuja. Kwa hiyo makundi yale ambayo mliniahidi ukarimu, tuendelee vile vile, na nawashukuru sana. Basi naomba tubariki chakula, na kila mmoja atakao kwenda kula basi aweze kujaliwa afya nzuri kwa ajili ya kuendelea kumtumikia vema Mwenyezi Mungu.